Naam, bado kitengo cha maudhui cha klabu ya Young Africans kinaendelea kupiga noti, kinaendelea kupiga pesa, kinaendelea kukunja mkwanja, na hii ni mara baada ya kutumia fursa nzuri ya kutambulisha mwamba huyu Clatous Chota Chama akitokea pale Simba Sports Club, na ni of course ni content creation ambayo imeshika kazi kwelikweli kila unakopita katika peji za mitandao ya kijamii, iwe YouTube, iwe Facebook, iwe Twitter, iwe of course Instagram, iwe TikTok, basi utakutana na utambulisho wa Yanga kuhusiana na Clatous Chota Chama, na ni moja kati ya post ambazo mwaka huu imepata likes takriban 10,000, si kitu cha kawaida na no, sorry, likes takriban 100,000, lakini pia I mean, comments zikiwa ni comments zaidi ya 30,000, na ni video moja ambayo Young Africans wameiposti mtandaoni ikimwonyesha Clatous Chota Chama akiwa na uzi wa Young Africans. Ni of course moja kati ya wachezaji ambao movement yake ama move yake kutoka Simba kuja Yanga imetengeneza pesa nyingi sana katika mitandao ya kijamii ya Young Africans, ingawa kuna watu wanakosoa kwa kusema ya kwamba ni mchezaji ambaye ametambulishwa mapema sana, pengine utambulisho wake ulipaswa kuwa ni fantastic, tengenezewe mazingira mazuri na so far so good. Tunatambua vema juu ya kile ambacho amekifanya Young Africans, si kwa pressure, hapana, ilikuwa ni strategic planning, yani ni mpangilio wa kimkakati kutafuta namna gani wanaweza wakaingiza fedha nyingi. Ndicho ambacho kinaonekana sasa hivi. Bado wanaendelea kupost video kwenye mitandao ya kijamii YouTube hususan huko ambako wanapiga pesa nyingi, Instagram, TikTok na maeneo mengi tu ambayo wanaingiza fedha nyingi hususan katika mitandao ya kijamii, bado wanaendelea kufanya vizuri, lakini tunamzungumzia Clatous Chota Chama. Kwanza ni mchezaji wa aina gani na kwa nini ameamua kuachana na Simba Sports Club? Ya chini ya kapeti kabisa ambayo yanajiri ni kwamba Mwamba wa Lusaka ni moja kati ya wachezaji ambaye of course alitakiwa aongezewe mkataba ndani ya klabu hiyo, lakini